Tumeanza mechi na Horoya Guinea kule tumepiga goli moja. Tumekuja kwa Mkapa na mechi na Raja tumekula goli tatu. Simba aliingia robo finali, hajaingia robo finali?
Aliondoka.
Simba aliingia robo finali, hajaondoka.
Alienda mapema tu.
Alienda. Huu ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Msimu uliofuata tena mwingine tumecheza na ASEC Mimosas, tumetoa suluhu goli 1-1. Washabiki waliparaganyika, wakajua kama timu imepotea, lakini mimi kwa kauli yangu nikaambia Simba tunafika robo finali.
Na mkatoboa.
Tulitoboa tujatoboa?
Umetoboa mzee Mwaipaya.
Wydad Casablanca alikula mbili, yuko kwenye ulingo.
Nakumbuka Willy Somba Onana anaingia kambani mara mbili.
Huu ndio Mwaipaya OG. Nikitamka neno ni hilo hilo. Viongozi mtalibeba kauli mbiu hiyo kwamba tumepoteza mechi, hatujapoteza malengo. Lengo la klabu ya Simba liko pale pale. Nikija katika mechi ya juzi, unawapa heko hata wale Petro nani Atletico de Angola kwamba waliheshimu klabu ya Simba. Kwa nini waliheshimu klabu ya Simba? Wamecheza na watu watano nyuma ya mpira, watu watano. Katikati akaweka watu watatu, mbele wakaweka watu wawili. Nini maana yake tukienda katika football? Kwamba walihakikisha kuziba mianya yote ya klabu ya Simba kwenda kutengeneza nafasi. Na kuna watu ambao hawajui. Watu wanalaumu mfumo aliotumia nani Dimitar Pantev, kocha wa nani Pila Tatu. Hawajui, lakini Dimitar Pantev aliwasoma Petro Atletico de Luanda kama wanatumia mifumo gani. Kwanza ina wachezaji wameenda hewani sana. Sasa wewe huwezi kwenda kuweka yani sehemu masia. Kuna sehemu haitakiwi ushindane na mtu. Sehemu inatakiwa ni umuone kama mjinga mtu afu ukafanya mambo yako. Ndio alichotaka kufanya nani huyu nani Dimitar Pantev. Kwa sababu alishinda kuwatumia kina Mukwala ambao wameenda hewani. Jonathan Sowah kaenda hewani, Suleiman Mwalimu kaenda hewani, kwa sababu pale ilikuwepo bato pale, na maana pale tena mechi bado ilikuwa ni ngumu. Yeye anataka kurahisisha mechi. Mimi nimecheza mpira jamani, na mimi nimefundishwa na marehemu Kiwelu Musa, mchezaji wa zamani wa Simba, na ufahamu mpira in and out. Umeelewa? Kwa nini alifanya vile? Kuweka kina Budo kwanza, wale kuanza kuwaondoa hata umakini wa kukaba wale mabeki wale nani wa timu ya nani Petro Atletico de Luanda. Faulo amefanya ngapi pale? Kama refa angekuwa fierce kadi nyekundu ile nani namba 5. Budo peke yake afanywa faulo zaidi ya 8. Peke yake na mchezaji yule yule pale. Isipokuwa refa aliwalinda tu pale. Maana yake ni kwamba coach nani manager alikuwa anataka wachezaji wa Simba wawe wanakimbia katika ubavuni mwa wachezaji walikuwa warefu, na wamepata shida sana kumkaba Budo. Elia Mpanzu atoke kula ingie katikati, ufupi wako unamsaidia. Morris Abraham, yani wachanganye wale watu na kule walichanganya. Nafasi zilipatikana zijapatikana?
Zilipatikana nyingi tu.
Nani ametengeza nafasi? Kina Budo. Sasa kwa hiyo hoja ya kusema kwamba ni kocha kutoka kumtumia nani imekufa kwa hapo.
Imekufa hapo, umeigaragaza vizuri.
Kwa sababu Morris Abraham yani ameigaragaza. Morris Abraham kama angekuwa yuko makini, yani kama angeamua kuwa mtulivu, akauchukua mpira ule akauzuia kwa mguu wa kulia, akauzuia kwa mguu wa kulia na mguu wa kushoto akaenda kufunga ni chuma. Unaweza akazuia kwa mguu wa kulia na akamsubiri mpaka beki aje, kwa sababu pale akifanyiwa lafu ni penati. Lakini utulivu wake, yani kutokuwa mtulivu, akakosa goli. Unakuja nani huyu Elia Mpanzu. Elia Mpanzu kapiga defense nzima, yani chenga pale mpaka golikipa kalala. Kwenda pale yani utulivu, yani wa speed ile kusema sasa mimi naenda kuscore sasa pale ndio alikosekana pale, yani tunasema nini, fighting spirit, yani nani ile upambanaji ile, umeelewa? Ikawa imeisha pale, akaamua kulala akapiga mpira. Lakini kama mimi hapa ningekimbia tena hatua nyingine moja hivyo, nikaugade mpira ukaa pale sasa, nikafunga kwa uzuri kabisa, au nikatoa pasi Budo akafunga. Hilo nimekwambia, yani naua hizi hoja hizi dhaifu za kusema kuto kumtumia ni mshambuliaji, umeelewa? Unakuja nani kipindi cha pili tena kingine pale, Elia Mpanzu ndani ya box pale anamwangalia golikipa pale, kaingia kwenye msitu wa mabeki, anaangalia golikipa pale, chagua engo tumalize biashara pale. Hiyo yote ni mfumo ambao ameutumia kocha ambao ulikuwa ni rafiki kabisa kwenye timu ya klabu ya Simba.
Kwa hiyo dhahma inakwenda kuwaje huko Bamako kwa upande wa Stade Malien?
Tunachosema sisi hatuna bahati. Stade Malien, yani kama anavyowaambia, yani wajua wanaenda kumpokea mtu ambaye ni majeruhi, na kawaida ya Simba ugenini anakuwa ni mtu hatari sana.
Kwamba Stade Malien wataponzwa na Petro.
Yani nimekwambia kwenye kundi la klabu ya Simba kuna watu wazungumzia eti kundi ya nini, kundi jepesi. Kwenye kupitia mic hii nishasema kwenye kundi la klabu ya Simba ni kundi gumu. Umeona mpaka sasa kundi limejifunga.
Petro Atletico de Luanda pamoja na kushinda mechi, lakini bado hana matumaini. Akasema bwana tukashinda, lakini bado anaenda kucheza na nani? Na Tunisia.
Esperance.
Tunisia naye katoa suluhu nyumbani kwake. Hebu niambie makundi yote ambayo yamecheza, kundi gani ambaye kapata ushindi nyumbani, katoa suluhu nyumbani?
Pagumu hapo. Wengi wote wamefungwa ugenini.
Wote wamefungwa.
Ugenini.
Ndio udhaifu wa makundi mengine, na huwa hoja nyingine tena. Kundi la Yanga kusema kama eti kundi gumu, ndio udhaifu uko hapo. Umeelewa? Kundi gumu ni kundi ambalo matokeo mtu anapata sehemu aina yote. Hata wachambuzi mchukueni hii hapa kwenye Galaxy Media. Kundi gumu, timu inapata matokeo kwenye uwanja wowote, sio wa nyumbani. Ndio maana nimekuuliza swali la msingi tu wana. Kundi hii kati ya mechi zote zimechezwa, timu gani imepata yani imepata point Mesia nyumbani, yani nani ugenini? Utakuta ni Petro Atletico de Luanda kapata ugenini. Stade di nani di Mali wale wa Mali wale di Bamako wale wa Mali wale wamepata suluhu wapi? Wamepata suluhu ugenini. Hii inamaanisha kwamba hili ni kundi gumu. Yaani kundi mtu anapata matokeo pale nani sehemu aina yote. Sio kundi mpaka nyumbani nyumbani nyumbani. Kuna wengine nyumbani yenyewe mpaka ni goli amechunguliwa mtu pale, si rais wa vilabu si vya nini, si vya pombe si vya nini. Kachunguliwa kule, bwana vipi niseme goli? Kama angesema goli yani Yesu angezimia uwanjani tu pale si.